Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Baada ya Diamond Platnumz kutupiana maneno na Alikiba siku kadhaa zilizopita, hatimaye kibao kimegeuka na kwa sasa si Diamond Platnumz na Alikiba tena. Naona kwa sasa kibao kimeenda kwa Diamond na Harmonize. Diamond Platnumz mchana wa leo ametoa taarifa kuhusiana na collaboration ambazo anatarajia kuzitoa hivi karibuni, jambo ambalo limejibiwa moja kwa moja na Harmonize pia kupitia ukurasa wake wa Instagram. Diamond Platnumz amekuwa na kawaida ya kutoa ratiba ya utoaji wake wa kazi nowadays, na amekuwa akiwapa tahadhari wasanii wengine kwa kuambia kwamba kwa sasa anaenda kuwasha moto na kutafuta heshima Bongo Flava globally, yani anataka muziki wa Bongo Flava utoboe kimataifa zaidi. Sasa jambo ambalo baadhi ya wasanii wanaona kama Diamond anajichukulia kuwa yeye ndiye kila kitu kwenye Bongo Flava. Sasa Diamond Platnumz ametoa taarifa kwamba kwa sasa anatarajia kuachia collaboration za kimataifa, collaboration ambazo amefanya na wanamuziki wa Marekani, ambapo amesema kwamba kwa sasa anatarajia kuachia collab mbili ambazo ameshirikiana na wasanii wa Marekani. Diamond Platnumz mwaka juzi alikuwepo Marekani, amefanya tour na amekutana na wasanii mbalimbali, kina Snoop Dogg tuliwaona wakiwa naye studio wa kila moja moja bila wasiwasi. Kwa hiyo labda zile collab ndo zinatoka sasa hivi karibuni. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika namna hii: Agosti nina collab mbili nzito za Kimarekani kwa ajili yenu. Trust me we good. Nadhani hapa alitaka kumaanisha trust me we good, niamini tuko vizuri. Mungu ni mwema na Bongo Flava itamaliza huu mwaka kwa heshima. Hivyo ndivyo alivyoandika Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram. Narudia ujumbe wa Diamond Platnumz: Agosti nina kolabo mbili nzito za Kimarekani kwa ajili yenu. Trust me we good. Mungu ni mwema na Bongo Flava itamaliza huu mwaka kwa heshima. Baada ya Diamond Platnumz kutoa hiyo taarifa kupitia ukurasa wake, haikuchukua muda mrefu Kaka Rajabu Harmonize na yeye akamjibu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Diamond ameposti masaa mawili yakapita, na baada ya ndani ya hiyo masaa mawili Harmonize na yeye akaposti. Ukiangalia posti ya Harmonize screenshot zinaonyesha 2 hours ago, masaa mawili yaliyopita, lakini pia kwa Diamond Platnumz ni hivyo hivyo masaa mawili yaliyopita. Kwa hiyo Harmonize amefanya tu baada ya kusoma kile alichoandika Diamond Platnumz, na yeye akaenda kujibu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kupitia Instagram kwenye upande wa Insta story wa Konde Boy Harmonize Jeshi ameandika na yeye namna hii kwa kumjibu Diamond Platnumz. Kwanza Harmonize ameanza na kumshukuru Malkia, ameandika thank you queen, alafu akaweka emoji kama ya dunia na mtu hivi mbele yake. Baada ya kuweka hivi, watu nadhani wengi hawakuelewa ni nini ambacho Harmonize anamaanisha katika kuandika thank you queen. Kapata mchumba mpya au inakuwaje? Kwa sababu Harmonize kwa kina dada hajambo, na kila mwanamke akimpata basi yeye ni mtu wa kutoa sifa za waziwazi mitandaoni. Kwa hiyo watu hawakuelewa anamshukuru queen nani, lakini baada ya muda mfupi Harmonize naye akatoa taarifa ya kwamba na yeye ana kolabo mbili ambazo ameshirikiana na wanamuziki wa Marekani, na moja ni kolabo kubwa mno, japokuwa Diamond Platnumz yeye hakutuambia ni msanii gani wa Marekani ambaye atakuwa ameshirikiana naye, lakini Harmonize yeye ametaja hadi wasanii ambao ameshirikiana nao katika hizo kazi zake, na pia amevujisha hadi kionjo kidogo cha ngoma ambayo utamsikiliza msanii mmoja mkubwa wa kike wa Marekani anaitwa Nicki Minaj, kitu ambacho kinaenda viral sana mitandaoni. Watu wanajiuliza inawezekanaje Harmonize akaimba na Nicki Minaj? Harmonize huyu huyu tu akamshirikisha Nicki, kweli inawezekana? Watu wana doubt sana, watu huko mitandaoni kila mmoja anazungumza la kwake kuhusiana na hii kauli ya Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nadhani unatamani sana kuona screenshot ya kile alichoandika Harmonize mwenyewe kumuhusu huyu mwanadada wa Marekani Nicki Minaj, lakini mimi nakwambia trust me kwamba Harmonize amesema kwamba kwa sasa anaenda kushusha kolabo na mwanadada wa Marekani aitwaye Nicki Minaj, mmoja kati ya rappers bora wa kike duniani kwa sasa kutokea kwenye taifa hilo la Marekani. Ni mmoja kati ya kina dada ambao wana tuzo nyingi, ana heshima kubwa kwa pale Marekani.
Lakini pia si tuzo tu na heshima, anaweza sana hii kazi, anajua kuimba na hip hop katika kichwa chake imekaa. Kwa hiyo watu nadhani hawajamuelewa kabisa Harmonize kama hichi anachoongea ni kiki tu, aidha ni kweli. Lakini kupitia ukurasa wa Instagram Harmonize kwenye upande wa Insta story, baada ya kuandika thank you queen, ameandika Spice Official na kupenda, in case you been for remix DDW she single too, sa itakuwaje? Miss Bantu video ready to take over the world, Bongo Flava to another level, Amina. Hivyo ndivyo alivyoandika Harmonize. Huo ni ujumbe wake wa pili baada ya kuandika ujumbe wa kwanza wa kusema thank you queen. Huo ndio ujumbe wa pili ambao Harmonize amechapisha kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story. Narudia alichoandika Harmonize kwa ujumbe wake wa pili. Amemtag Spice Official alafu akaweka viemoji fulani vya makopakopa blue akasema nakupenda, in case you been for remix DDW, alafu akaweka kiemoji cha queen, she single too, akashangaa sasa itakuwaje? Miss Bantu video ready to take over the world, Bongo Flava to another level, Amina. Huo ni ujumbe wa pili kutoka kwenye Insta story ya Harmonize Konde Boy Jeshi. Baada ya kuandika ujumbe huo wa pili, nadhani ujumbe wa kwanza umeusikiliza na umeuelewa vizuri, na ujumbe wa pili huo hapa. Ni vyema zaidi endapo utaelewa jumbe zote za Harmonize, kwa sababu nataka uniwekee comment yako hapo baada ya kunisikiliza mpaka mwisho. Uniwekee comment yako ya namna gani ulivyomuelewa Harmonize, lakini namna gani pia umemuelewa Diamond Platnumz, na unadhani hii vita mwishowe inafikia sehemu gani? Nani ataibuka mshindi hapa? Lakini Harmonize yeye kwa upande wake ameanza kuwataja kabisa hadi wasanii ambao watahusika kwenye kazi zake, kwenye hizi nyimbo hizi, collaboration zake. Baada ya kuandika hiyo, nyingine iliyofuata kwenye Insta story ya Harmonize ni hapa. Harmonize amepost screenshot akiwa na chat na mwanamuziki kutoka kwenye taifa la Marekani, pia anaitwa Bia. Na baada ya kuposti screenshot ya the way wanavyozungumza huko kwenye DM yao, screenshot yao inasema hivi: Harmonize huyu sijui Harmonize ndo alimtumia video hii, and then akamwandikia message akaandika, "Queen, I think this is your vibe, let's connect." Akaandika hivyo. Hizo ndo message tatu ambazo Harmonize alimwandikia Bia DM. Alianza na "Queen, think this is your vibe, let's connect." Alafu baada ya hapo Bia akamjibu "OMG, very beautiful." Naona design kama alimtumia. Hii ni video ambayo inaonyesha Harmonize akiwa studio alikuwa ana record, so alimtumia Bia ili aweze kusikiliza the way anavyopita na beat na kumwambia kwamba nadhani itakuwa unyama sana Bia endapo utahusika humu ndani. Alafu Bia akamwambia "OMG, oh my god, it's beautiful." Akamwambia hiyo nzuri sana. Alafu akamwambia "I love it, send it over." Akampa namba za simu ambazo akamtaka Harmonize aweze kumtumia hiyo. So tunapata majibu hapa ya kwamba kumbe ile thank you queen ni Harmonize akimshukuru huyu mwanadada Bia kwa kukubali kufanya naye kazi bila shida yoyote. Sasa kubwa zaidi ni nyingine ambayo tena Harmonize ameposti baada hiyo ya Bia. Baada hiyo screenshot ya mazungumzo ya yeye na Bia, amekuja na screenshot nyingine ambayo hii tena ameposti ikiwa ni thank you queen, alafu hapa ameandika Harmonize TZ vs Nicki Minaj. Hiyo ndio ilivyoandikwa hivyo. Harmonize ameishare kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba Harmonize featuring Nicki Minaj. Sasa sijui inakuwaje hii. Alafu kaachia kabisa hadi kionjo, yani kaachia hadi kionjo kinavyoonekana the way anavyopita na hiyo ngoma ni kali. Kumbuka Harmonize aishatuambia kwamba yeye sasa hivi kuimba mambo ya Kiswahili kwenye ngoma zake hilo limepitwa na wakati. Sasa hivi anatafuta ngoma zake ziende global, yani ziende kimataifa huko, anatafuta ulimwengu wa wazungu. Kwa hiyo anaimba Kiingereza mwanzo mwisho kama alivyofanya kwenye single. So na kweli umeona single imefanikiwa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu lugha aliyotumia ni lugha za kimataifa ambazo zinasikilizwa na watu mbalimbali katika mataifa mbalimbali duniani. Kwa hiyo Harmonize anakuambia kwamba yeye na Nicki Minaj muda si mrefu aweza mkaona kitu kikaumana, lakini pia amesema kwamba Bia all the way kutoka huko kwa USA kwamba wanaandaa kitu yeye na Harmonize. Kwa hiyo muda si mrefu utamsikia Harmonize kwenye ladha nyingine. Diamond Platnumz ametuambia na yeye collab zake za Marekani tayari zimekamilika.
Na ametueleza hadi mwezi ambao anafikiria kuanza kuachia hizo collab zake. Nadhani nani atakuwa mshindi hapa? Subscribe ili tuwe pamoja kupeana taarifa mbalimbali.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,